Katika jina la Yesu tunakutukuza Bwana, tunakuinua Mungu wa baraka, tunakuinua mfalme wa ajabu, tunakuinua Bwana wa majeshi, tunatangaza wewe ni mwema, wastahili asubuhi ya leo Bwana. I love you, Lord. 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 Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa baraka, asante mfalme wa amani. Pokea sifa na utukufu Jehova, katika jina la Yesu twaomba na kuamini, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri unapopata nafasi ya kuketi. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Tunaendelea kuongea kuhusu Esther fasting ambayo wapendwa hawa waliweza kufanya, ndiyo tunachunguza. Na siku ya jana tuliona kuanzia Jumatatu tuliona Hamani akienda kutafuta mamlaka ya kuweza kuangamiza Wayahudi. Baada ya kupata mamlaka, tunaona tena yaita marafiki zake ili waweze kupanga zaidi, na tunaona mke wake akumpa mbinu nzuri, na akasema hii mbinu inaonekana ndiyo sawa, akakubaliana naye, mbinu ya kumwangamiza Mordekai. Kwa hivyo Hamani alienda kwa mfalme kuangamiza Wayahudi. Hamani alipanga na marafiki zake kuangamiza Mordekai. Kumbuka ni kana kwamba Mordekai alikuwa ni mamlaka ya Wayahudi. So ungempiga Mordekai ungekuwa umepiga kile kikundi chote. Kwa hivyo tunaona mamlaka mara mbili, mamlaka ya kuangamiza community mzima na mamlaka ya kuangamiza kiongozi. Ni vizuri kwa wewe kujua wakati shetani anavamia the whole family na wakati shetani anavamia an individual. Ni vizuri kujua. That's why nilisema kwamba kuhusiana na vita za kiroho unahitaji ufahamu sana kabla haujaingia kwa vita. Maana ni vizuri ujue unapigwa upande gani, unapigwa vipi. Ni vizuri kujua. Ni vizuri kujua vita unavyovipitia ni wewe peke yako unapigwa ama ni vita vya kijamii. Unaweza pata kwa jamii ni baba peke yake hupigwa vita vya magonjwa au mama, lakini unapata watoto na kila mtu mwingine mambo na magonjwa hakuna. Unaweza ukapata wakati mwingine ni baba au mama hapigwi vita, lakini unapata jamii nzima ndio inayopigwa. Sasa angalia hapa, Hamani ameenda kwa mfalme kupata ruhusa ya kuangamiza jamii nzima, lakini yeye binafsi ana mpango wa kudeal na Mordekai. Sasa hayo yote yameweza kupangwa, hayo yote yamefanyika. Turudi nyuma, chapter 4 verses number 12. The book of Esther chapter 4 verses number 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu na kusema, wewe usidhania ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Ni kana kwamba Esther mara ya kwanza hakutilia mkazo ripoti aliyopewa kuhusiana na uangamivu ambao Kwa sababu gani? Kwa sababu ya alijua mahali niko siwezi nikaangamizwa, maana mimi ni mke wa mfalme. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu ya mahali yako alijua sitaangamizwa, kwa sababu mimi ni mke wa mfalme. Lakini Mordekai akatumana akasema, hata wewe ujue hautaponea, kwa sababu kama wanaangamiza Wayahudi, hata wewe ni Myahudi. Jina la Bwana litukuzwe. So hiyo ilimsababisha Esther kutokutilia maanani ama kuchukulia serious ile jambo ambalo aliambiwa. Inamaanisha nini? Wakati mwingine vile tulivyo mahali tuko huwa inasababisha tunakosa kuchukulia vitu vingine serious. Saa zingine watu wamekosa kuchukulia serious maombi kwa sababu ya vile walivyo na kwa sababu ya mahali walipo. Aha. Kuna vitu vingi, seriousness ya biashara, seriousness ya maisha. Kuna wengi sana wamekosa kuitilia maanani kwa sababu ya vile walivyo na kwa sababu ya mahali walipo. Kile kilimsababisha Esther hakushughulika ni kwa sababu ya vile alikuwako na mahala alikuwako. Kumbuka alikuwa ni malkia, kumbuka alikuwa kwa ufalme. Sasa akajua kwa sababu mimi ni malkia na kwa sababu niko kwa mfalme, basi uangamivu ukiendelea na hii maneno ambayo Mordekai ametumana, mimi sioni ikiwa ya maana sana, kwa sababu mimi sioni ikinifikia. Bwana asifiwe, haleluya. That's why sometimes wanasemaga experience the best teacher. Bwana asifiwe. Saa zingine vitu vingine inahitaji uvae hiyo viatu ili uweze kuelewa. Na hii pia inatufunza ya kwamba mara nyingi tuachage kuongea kulingana na pahali tuko na vile tulivyo kuhusiana na watu wengine. Kama kuna mtu mimi napenda kutumia mfano mzuri ni our president. Napenda kutumia mfano mzuri. Watu wanaweza mlaumu kwa vitu vingine, lakini upande yangu kuna maeneo mimi naweza kosa kumlaumu. Vile aliongea akiwa hayuko ndani na vile anaongea akiwa ndani. Hayo ni mambo mangapi? Mawili tofauti. Natumai yeye aliongea. Yeye ni sasa alikuwa anataka kutubadilishia hii Kenya kabisa. Akasema mambo na kupiga piga simu hakuna hii kitu. Utaweka wifi ya kila mahali. Education itakuwa free. So, si mnaweza kumbuka the promises, eh? Sijui the promises were about 100, 290. 200 and what? Na ukimwangalia vile alikuwa anaongea real, huyu mtu atafanya hiyo vitu. Ni ukweli ama ni uongo? Aliongea mengi, maisha ya bodaboda nitainua juu. Na unajua hakukuwa anaongea uongo. Unajua alikuwa anaongea ukweli. Maisha ya mama mboga nitapeleka juu. Unajua yote hakuwa anaongea uongo. Angalia kulingana na vile alikuwa anaongea, ujue haikukuwa ukora, alikuwa ni kitu iko kwa moyo wake. Lakini kumbuka alikuwa anaongea akiwa nje. Alikuwa anaongea akiwa hajawahi kuwa president, hajawahi kalia hiyo kiti, hajaingia kwa ground. Alikuwa anaongea akiwa hayuko kwa ground, na akajudge ground, akasema nikichukua hii kiti mama mboga wote mtakuwa tajiri. Serikali yangu itakuwa ni serikali ya nani? Ya mama mboga. Boda boda. Nini? Ni kwa sababu alikuwa nje, aliongea kulingana na mahali alikuwako na vile alikuwako. Amen. Mpaka akatuambia hiyo Biblia nikiifanya aje? Nikiweka chini hivi mambo inaanza kufanya kazi. Mifupa inaanza rudiana kama Ezekiel 37. Inaanza rudiana mara moja. Lakini vile aliweka Biblia chini akaingia kwa reality. Vile aliweka Biblia chini akaingia kwa ground, akapata hapana, hii vitu kusema ni rahisi, lakini kumbe sio hivyo. Sasa ndio unaona sasa hii anabambana ikuwe vile alisema, lakini zingine itakuwa ngumu kwa sababu sasa ako pale. Esther alikataa kuchukulia serious yale maneno kulingana na vile alikuwako na mahali alikuwako. Saa zingine tunajaji watu kulingana na vile tulivyo na mahali tupo. Sijui kama unaona hivyo. Tunaona wengine ni wazembe sana.
Unajua kuna watu wamefanikiwa, wanaona watu wengine hawajafanikiwa ni wazembe sana. Ah, watu ni wavivu sana. Ah, watu ni wazembe sana. Anaongea kulingana na mahali yako na vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So na kupatia hiyo point, na kupatia hiyo point. Mara nyingi kwa maisha yako, wacha kujaji watu kulingana na vile uko na kulingana penye uko. Hawako penye uko, hawako vile ulivyo. Nasema hawako penye uko na hawako vile ulivyo. Understanding ni ya maana sana kwa maisha. Kila mara unapoongea kuhusu mtu yoyote, kila mara unaposema kuhusu chochote, please tumia understanding kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lack of understanding inatusababisha tunachukulia vitu kwa njia isiyokuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine mahali umefika sio kila mtu ako hapo. Bwana asifiwe. Pengine vile ulivyo sio kila mtu alivyo hivyo. Ni vizuri tuongee na watu kulingana pengine na vile walivyo na mahala walipo. Zamani nikianza huduma bwana, nilikuwa ninaongea mambo ya ndoa tofauti sana sana sana. Ningetumia za watu, ningefanya hizo zote. But nikaendaenda, nikaendaenda, nikaendaenda. Nikajua ya kwamba huwezi tumia ndoa ya wengine kwa ndoa ya wengine. Nikakuja kugundua mimi I have nothing kuhusiana na any marriage. Kuja na marriage yako, niambie problem zako na vitu vyako, then hapo ndio nitapata materials za kudeal na marriage yako. Kwa sababu nilikuja kugundua kila marriage iko na problems unique. Unajaribu kutumia ya ule vile alifanya ukatumia hii haiwork. Nikakuja kugundua kila marriage na deal nayo kulingana na bwana na bibi vile wameletea mambo yao, na deal nayo hivyo hivyo. Lakini nikianza kudeal na ya wengine, nikitumia ya wengine kudeal na hawa, nitakuwa ninaleta shida kwa ya hawa. Bwana Yesu asifiwe. So ninakuja wananiambia shida, niambie shida nini? Niambie shida nini? Wanaongea, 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 ninasema hii ndio shida ya ndoa yenu. Then tunatafuta suluhisho ya hiyo shida yao. Hiyo maneno tunamalizia hapo. Lakini sianzi kutumia ingine na ingine na ingine. Hapana, ni vizuri kukuwa na ufahamu. Tuendelee. Mstari wa ngapi tunasoma? 14. Kwa maana wewe ukinyamaza. Ukifanya nini? Ukinyamaza. Kwa hivyo kulingana na mahali alikuwako na vile alikuwako kulimpatia nini? Kunyamaza. Hakuchukua na uharaka sana ile maneno. Hakujibu pengine vile ilihitajika. Pengine aliamua na akachagua mimi nitanyamaza. Lakini kumbuka hii msingi yote anatumia ni nini? Ni kwa jinsi alivyo na mahali alivyo. Mimi ni malkia na niko kwa mfalme. Sasa hii mambo haina haja ya kukimbishana nayo mbio sana. Bwana Yesu asifiwe. Mmewahi kuwa town alafu mkasikia Nyagacho kuna waka moto wa plot yenu, na ukawa na jirani ambayo nyumba yake iko na stool tatu, alafu nyumba yako umeweka masofa zote na ma TV. Mnafikiria mta react the same? Unajua ukiwa na kitu yako, nyumba yako iko vizuri tu. Unajua tu ukiona moto Nyagacho itagonga roho yako. Na ukiangalia unaona sasa, hey, hapo ni penye ninakaa. Na hata si penye unakaa. Utakimbia mbio uhakikisha kulingana na vitu za ziko ndani. Lakini moyo wako na stool tatu. Piga hesabu stool tatu. Mimi sina shida, hiyo ngwe, hiyo ngwe. Hakuna shida. Hamwezi react the same. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mmoja atanyamaza na kuna mwingine hatanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. So jambo lingine tunaona hapa Mordekai anamwambia, dada yangu ukinyamaza, usinyamaze katika kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze katika kufunga katika jina la Yesu. Maana ukinyamaza kabisa wakati huu ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa jina nyingine. Kuna kitu pia tunaona Mordekai amegundua. Mungu akiamua kufanya jambo, hakuna mwanadamu anaweza kusimama kuizuilia kuifanya. Nasema Mungu akiamua kufanya jambo, hakuna mtu anaweza kusimama kukua kizuizi cha hiyo jambo kutendeka. Kwa hivyo Mordekai anajaribu kumwambia Esther, tunajua mahali ulipo, uko mahali palipo sawa, na hata ni kana kwamba Mungu alikuwezesha kukuwa malkia kwa sababu ya wakati huu. Unajua mpendwa, kuna position zingine Mungu anakupeleka kwa sababu ya wakati fulani.
Unajua hivyo? Kuna connection zingine Mungu atakupatia kwa sababu ya siku fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Mordekai anajaribu kumwambia wokovu, ukombozi, ushindi unapaswa kutoka kwako wewe Esther. Wewe ndio wokovu unapaswa kutoka kwako, lakini ukinyamaza, huu wokovu utatokezea kwa Myahudi mwingine. Yaani Mordekai aliamini Mungu anaweza kainua mtu mwingine ahakikishe makusudi yake na mpango wake unatimia. Mungu alimuita Musa akamwambia, enda mwambie Farao aachilie watu wangu waende. Ikafika mahali Musa akakufa. Musa aliaga, lakini kazi ya Mungu haikukufa. Joshua chapter 1, Mungu akamtokezea Joshua akamwambia Joshua, sasa mtumishi wangu Musa amekufa, sasa inuka wewe, chukua hawa watu wapeleke katika nchi niliyowaambia baba zake. Kazi ya Mungu lazima iendelee na itaendelea katika jina la Yesu. Uombe usiombe, itaendelea, na kenye Mungu amekusudia kufanya, hata upinge hata ukatae, Mungu ataihakikisha itatendea, maana atamuinua mwingine katika jina la Yesu. Na kataa Mungu ainue mtu mwingine, na ananitegemea kufanya hiyo kazi, nitainuka nifanye katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu anaweza akakuinua kwa jamii yenu kikazi, na anakuinua kwa sababu ya jamii yenu, si kwa sababu yako. Lakini unafika unakosa kuelewa, unapata ya kwamba jambo linakupata, unashuka kipesa chini, ndugu yako mdogo anainuka juu. Kuna watu kwa familia, wacheni niwaambieni, walifilisika, na vile walifilisika wengine wakainuka juu kwa sababu hawakuelewa. Na kuna watu unapata ya kwamba some of their firstborns walifaulu, wakaenda wakarudi, wakashika mkono dada zao wakawasomesha, kwa sababu alielewa hii milango Mungu alitufungulia kwa sababu ya jamii yetu. Ni vizuri kuelewa wakati mwingine, wakati Mungu amekuinua kwa sababu ya watu. Mungu anaweza kuamua kukupanulia biashara si kwa sababu yako, kwa sababu kuna familia nyingi anataka waandikwe kazi hapo wapate chakula. Sasa ni vizuri tuelewe vile Mungu hufanya kazi. Kwa hivyo kuna vitu Mungu atakuja kukufanyia si kwa sababu yako. Mungu anaweza kukuamua kukutajirisha si kwa sababu yako. Yes. Mungu anaweza kuamua kukutajirisha kwa sababu yako. Kwani Yesu alikuja kwa sababu yake? Kwani Mungu alimuinua Yesu kwa sababu ya Yesu? Mungu alimuinua Yesu kwa sababu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakumbuka wana wa Israeli wakivuka River Jordan? Enda usome, kako very interesting na ufunuo mkubwa sana. Makuhani walishika sanduku la agano, walikuwa wa kwanza kuingia kwa mto na walikuwa wa mwisho kutoka. Vile waliingia, maji ikafanya nini? Ikasimama. Imagine kushikilia ile sanduku, si kwa ajili yao, kwa ajili ya wengine. Walisimama pale, wale watu wote wapite, taifa nzima ipite. Just imagine, taifa nzima ipite, wameshikilia maji. Kusimama kwao ndio kuzuilia maji. Wengine wakapita, wamama wakapita, wanafurahi, na hao wanachoka wakishikilia kwa sababu ya wengine. Ni vizuri uelewe, wakati mwingine kuna vitu Mungu anafanya kwa maisha yako si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya watu wengine. Yes, kuna vitu Mungu atafanya kwa ajili yako. Mungu kwa nini alisababisha Musa asiuawe? Kwa nini? Si kwa sababu ya Musa, ni kwa sababu ya wana wa Israeli. Mungu angeruhusu Herode amue Yesu kwa sababu alikuwa amemuinua Yesu kwa sababu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea ufunuo wa kuweza kuelewa wakati kuna vitu Mungu amefanya kwa maisha yako kwa sababu ya watu wengine. Mara nyingi vitu zenye Mungu amefanya kwako kwa ajili ya watu wengine, usipoendelesha hiyo kazi, Mungu anaiondoa na kutafuta mtu mwingine kumwekea. Mungu hakumuinua Judas aweze kuleta uharibifu, alimuinua kwa sababu ya kazi ya Bwana. Lakini kwa sababu alileta shida, nini lilifanyika? Walitafuta mtu mwingine atakayechukua nafasi ya Judas.
Kuna mtu mwingine anaweza akatumika kufanya kazi ambayo Mungu amekupatia ufanye kwa ajili ya wengine. Usipofanya kuna mwingine. Usipofanya kuna mwingine. Najaribu kuleta jambo hapa uelewe ya kwamba vitu vingine Mungu anavifanya kwako kwa sababu ya watu wengine. Je, wajua Mungu anaweza akakupeleka kwa ploti kwa sababu ya kutatua shida kwa hiyo ploti? Wewe unafikiria ni nyumba mzuri umepata hapa, na si nyumba mzuri. Kuna mission Mungu amekupeleka kwa hiyo ploti, kwa sababu kuna madhabahu fulani imeinuliwa pale. Naongea kuhusu kwa nini Esther Mungu alimpatia mbinu ya kufika mpaka kukuwa malkia. Esther, unahitaji uelewe ni kwa nini. Esther, haujafika huko kote ili kuwa tu mke wa mfalme. Hapana. Mungu alikupatia favor ukubalike huko kote kwa sababu ya wakati fulani. Hey, wacha niseme hivi, Mungu huandaa silaha mapema hata kabla vita haijainuliwa. Mungu ashaandaa silaha ziko tayari za vita ambazo bado haijainuka kwa maisha yako. Haleluya. Esther alikuwa ni silaha ambayo Mungu alitangulisha kitambo mbele, kwa sababu Mungu alijua kuna wakati Hamani atakuja kuinuka kinyume na watu wangu. Kuna wakati Hamani ataenda kuomba ruhusa ya kuangamiza watu wangu. Na sasa Hamani akikuja kuomba ruhusa, tayari Esther alikuwa tayari yako kwa ile nyumba. Tayari Esther alikuwa kwa ile nyumba. Tayari hawa Wayahudi mwenye anaenda kuomba ruhusa waangamize, tayari Myahudi alikuwa tayari yako kwa ile nyumba. Nasema tayari Myahudi alikuwa kwa ile nyumba. Leo ninajenga imani yako na kuamini ya kwamba kila vita ambayo itainuliwa, silaha nilipewa kitambo, silaha nilipewa kitambo, silaha ulipewa kitambo, silaha ulipewa kitambo. Kila vita itainuliwa kinyume na wewe, ujue tayari Esther alishatangulia. Haleluya, haleluya. Hey, hey, nimekuja nipate ruhusa ya kuangamiza Wayahudi. Esther Haman akigonga mlango aingie ndani, ni Esther anamfungulia mlango. Naona Esther akisema, Haman, nilishafika mbele yako. Wacha nikwambie, Haman akienda kutafuta ruhusa ya kuangamiza hawa watu, tayari kulikuwako na kafaili kameandikwa vizuri kuhusu Mordekai. Matendo mazuri aliyoyatenda Mordekai tayari ilikuwa kwa faili ya mfalme. Nasema tayari ilikuwa kwa nyumba ya mfalme. Nasema ilikuwa kwa nyumba ya mfalme. So kuna vitu mbili zilikuwa kwa nyumba ya mfalme. Malkia alikuwa kwa nyumba ya mfalme, ni Myahudi. Faili iliyoandikwa vizuri kuhusu Mordekai Myahudi ilikuwa tayari huko. Haman ulikuwa umechelewa. Leo nimekuja kutangaza, shetani ya kuja asubuhi amechelewa, shetani ya kuja saa 6 amechelewa, shetani ya kuja jioni amechelewa, shetani ya kuja kesho amechelewa. Natangaza kila wakati shetani anakujaga akiwa amechelewa, amechelewa. Sio vibaya wakati mwingine ukiinuka ukiona visanga zenye anafanya, umwambie shetani umechelewa, umechelewa. Maana Esther nilishafika kitambo. Maneno na matendo ya Mordekai ya kuwa mfalme ilishafika kitambo. So kuna kitu iko. Leo kama zako mwambie kuna kitu iko juu yako. Hakuna vile utashindwa kwa hiyo vita. Hakuna vile utashindwa kwa hiyo vita. Hakuna vile utashindwa kwa hiyo vita. Na Yesu hayuko kaburini. Hakuna vile utashindwa kwa hiyo vita. Na Yesu alishinda. That's why hatuyuko hapa kuanza vita, tuko hapa kuendelesha vita. Wapendwa, nimekuja kutangaza, tunaanzia kwa ushindi tukielekea kushinda. Tunaanzia kwa ushindi tukielekea kushinda katika jina la Yesu. Maana Yesu alitangulia, Yesu alitangulia.
Enda kuomba ruhusa, Esther alikuwa huko. Matendo ya mfalme ya Mordekai ilikuwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu watu watasahau kukukumbuka kwa sasa, maana kuna wakati wanapaswa kukukumbuka. Acheni niwaambieni, kila kitu tunachofanya Mungu afanye tu kazi tu. Kuna vitu zingine Mungu ameziweka hazifai kutimia sahihi, maana kuna shida itakuja kuinuka wakati fulani. Hapo ndio Mungu atakuja kukumbusha mtu fulani, na unajua fulani wa fulani mlikuwa naye, na hapo ndio mtu atakupigia simu saa zile unamhitaji. Unajua walihairisha kuongea kuhusu matendo ambayo Mordekai alifanya, iliwekwa na ikawekwa, kwa sababu hata ingeongewa siku hiyo hakuna kitu ingesaidia nao Mordekai. Kwa sababu ingeongewa siku hiyo, Mordekai angeamua asante, umeokoa nani? Mfalme. Lakini kuna wakati ambao Mordekai alikuwa anahitaji Mungu. Kuna wakati Mordekai alikuwa anahitaji Mungu, fanya jambo, fanya jambo. Siku hiyo ndio hiyo faili ilikuwa inahitaji kufunguliwa. Na ndio Mungu alimchokora mfalme usiku, akamwambia kuna kitu kilitendeka na huyu mtu hakushughulikiwa. Sasa ile anauliza alifanyiwa nini? Sasa hiyo ndio jamaa anapitia mbaya, anapitishiwa mbaya na Haman. Sasa hiyo ndio Haman anataka kumwangamiza. Sasa hiyo ndio Haman anataka kumtesa. Kumbe hapo ndio Mungu anataka kumpatia promotion. Leo nimekuja kutangaza kwa wale wameandikwa kazi. Kuna matendo yako mazuri, kuna mambo yako mazuri ambayo yanapaswa kutembea mbele yako kwa sababu ya promotion, kwa sababu ya increase ya salary, lakini leo bado haitashughulikiwa. Umekaa miaka mingi ukisema na nimefanya kazi vizuri, sijapata promotion, nimefanya kazi vizuri na bado sijapata increase ya salary. Mungu anangojea, kuna wakati utakuwa unahitaji kabisa hiyo, hapo ndio Mungu atakimbia aanze kuinua wakubwa wako na aseme na mambo ya huyu koje na mambo ya huyu koje, na uinuliwe kwa wakati huo katika jina la Yesu. That's why ninatangaza chini ya jua, kila kitu kiko na wakati wake, na ninakataa kujibiwa kwa wakati usiokuwa wangu. Nasema nakataa kujibiwa kwa wakati usiokuwa wangu. Ni vibaya ujibiwe wakati ambao jawabu yako haina impact kwa maisha yako. Wacha iendelee ikae mpaka siku ya kujibiwa. Kuna wakati utajibiwa. Kuna wakati Mungu ataruhusu wakuweke kwa shimo ya simba. Kuna wakati Mungu hata kuokoa wasikuweke kwa shimo. Aya. Kuna wakati Mungu hata kuokoa wasikuweke kwa shimo, kwa sababu unapaswa kuokolewa ukiwa ndani ya shimo. Sema amina. So Esther kwa nini alitangulia mbele? Kwa sababu ya wakati fulani kuna mtu atakuja kuinuka. Siku ile atainuka, hapo ndio Esther mtainuka. Lakini ni kana kwamba Esther anakosa kufanya nini? Anakosa kuelewa ya kwamba ni kwa nini Mungu amenipea hii favor yote, sina baba, sina mama, na mimi ni mtumwa kwa hii taifa. Kwa nini Mungu ameniruhusu? Sasa zingine wapendwa, tukaage chini tuangalie vitu zingine. Hakuna kabidii nimeweka, hakuna effort nimeweka, hakuna kitu nimefanya, lakini bado inanitendekea. Saa zingine tukaage chini tujiulize ni kwa nini inanitendekea. Haujanielewa. Esther wako kwa nchi ya utumwa. Namba 2, baba hana, mama hana. So ako katika hali mbaya, ni yatima huyu msichana katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niambie, qualifications gani alikuwa nazo za kukuwa malkia? Hakuna, hakuna hata kidogo. Wapendwa, kuna vitu vingine vinatutendekea ambavyo havikukuwa na sababu, wala hatuna sababu itutendekea. Sema grace, sema grace, sema neema. That's why hatupasi kujiringia vitu vingine, maana hata tukitafsiria ni kwa nini vinatutendekea sisi hatuna sababu. Sometimes nakaaga chini ninatafutilia ni nini Mungu aliangalia kwangu kunifanya kukuwa pastor. Mimi nakosaga Bwana, nakosaga kabisa Bwana, lakini ana sababu zake. Sasa siwezi tumia nafasi hii kuringia watu. That's why unanionaga niko chini sana. That's why utanipata town nikitembea maguu, That's why hakuna nyumba siwezi ingia. That's why hakuna mahali siwezi enda. Hakuna nyumba. Naingiaga nyumba zingine unashindwa kupumua. Naingiaga nyumba zingine unashindwa kupumua. Lakini umeitwa. What do you do? You go. Sibagui nyumba za kuingia. Hati ndaenda hizi niwache hizi. Kama jana ile nyumba nilienda jana. Hallelujah. Mahali nilienda. Unajiwekea gari mafuta, maana hata huyu mtu hawezi kuwekea gari mafuta. Unajiwekea mafuta, unaenda chocho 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 chocho, unaingia ndani, nasema oh God. But nilipoingia kwa hiyo nyumba, nikaambia tuliokuwa na wao, kuna wakati niliishi nyumba kama hii. Kuna wakati nilikuwa nakaa kwa nyumba kama hii. Sasa nikiangalia ni nini Mungu aliangalia ndani yangu akanifanya pastor, sina nafasi ya kujiringa kwa sababu nakosaga hizo sababu. Hakuna mahali siwezi kanyaga. Hakuna mahali siwezi kanyaga. That's why ninaenda kote. Sina nyumba za kubagua, hizi ndio nyumba za kuenda. Wanakaa kama mimi. Huko ndio hapana, hapana, hapana. Nilienda jana, nilifurahi sana. Nilipomaliza shughuli zangu tu, nimesimama mahali kaambiwa, "Pastor, huwezi pita bila kutuombea hapa. Pastor, kuna mtu alisema ukikuja umuombee." Nikaanza ombea watu kwa barabara. Nikimaliza kuombea huyu, huyu anasema nimuombee. Nikimaliza mwingine anasema huko chini, "Pastor, kuja huku chini." Mimi sijui ni nani hao wananiita, siwajui. Wengine hata ni walevi. What do you do? Mlevi akikuita, unaenda. Ninaenda, nasimama, naomba naye, naongea naye, naenda, nasonga, nasonga. Ah, pastor, huwezi tupita hapa. Pastor, huwezi tupita hapa. Ni walevi. Mnapima, sawa, nitakuja. Hey, hey, hey. Kwa sababu nikiangalia ni nini, ni qualifications gani nilikuwa naweza kuwa pastor, mimi huwa ninazikosaga. Maana sikuwahi omba nikuwe pastor, sikuwahi taka nikuwe pastor, lakini nashangaa Mungu aliangalia nini. So sina kitu ya kuringa ya kuniweka mbali na wewe. Sasa saa zingine natembeaga mguu, kuna watu hufurahi sana kukutana na mimi. Maana nikiwa kwa gari sitakutana na mtu. Lakini nikitembea mguu, ah, hello bishop, hello pastor, hello pastor, hello pastor. Yaani mtu anafurahia hiyo tu. Patana mwingine amsalimia asubuhi, anasema aki leo siku yangu itakuwa mzuri. Then nasema kama nikitembea asubuhi nipatane na mtu siku yake itakuwa mzuri, si basi nitembee sana basi. Ndio siku ya wengi ikuwe mzuri. Saa zingine ni vizuri kuelewa kwa nini Mungu amekuweka hapa. Saa zingine ni vizuri kuelewa kwa nini Mungu amekuinua. Wacha kutumia kuinuliwa kuanza kupiga watu na kudharau watu. Wacha kutumia kuinuliwa kwako kuanza kuona wengine ni malezi, hawajui kazi. Fungua macho ya roho uangalie, ulize Mungu, kwani uliona nini kuniweka hapa? Mungu, nipatie ufunuo, ni kwa nini uliniweka hapa ili niweze kufanya. Mimi nilikuja ministry nikaanza kwenda kuregister na nikaambiwa ni ngumu, na kweli watu wote nilikuwa nauliza waliniambia kuregister kanisa ni ngumu na ni pesa mingi. But Mungu, mimi nikaenda nikaamua kufuata hizi vitu, nikafuata, nikafuata. Within 10 months nilikuwa nimeshika hivi certificate ya registration ya kanisa, mpaka hata ninaangalia nasema, kwani hii karatasi ndio kanasumbua watu? Nikizunguka huko nilikuwa naambiwa 100,000 sijui ngapi ngapi. Do you know nilispend 2000? 2000. Pesa nilitumia nyingi ni kwa lawyer kuniandikia katiba peke yake. Hiyo ingine ni receipt ya 2000. Sasa ile imeshinda watu wengi miaka mingi, miaka mingi, miaka mingi. Nasema point nyingine hapa. Saa zingine elewa ni kwa nini kwako ilikuwa rahisi kuipata. Lakini kwa nini wale wamejaribu siku zote imekuwa ngumu? Kwa nini wewe umejaribu na ikakuwa rahisi? Tafuta ni kwa nini. Maana vitu havitendeki tu, vitu viko na sababu ya kutendeka. Vitu havitutendekei tu, viko na sababu. Nikakuja nikapata hiyo certificate. Nika apply kwa marriage book. Nika apply mara moja. Within no time, pap, nikashika hiyo kitabu hivi. Yaani ushafika mahali unashika vitu zingine unajiangalia. Na hiyo miaka yangu ya siku hiyo na saa hii, yaani nilishika hiyo certificate sema sasa nimeregister kanisa. What? Yaani naiangalia hivi. Nashangaa ati kunaendaje? Yaani ushaangalia kitu kingine unakosa kuelewa, unashangaa ni aje nimekutana. Naishika hivi. Nachukua hiyo marriage book. Hiyo ya certificates ya marriage. Naishika hivi nasema, oh, hii sasa ndio watu wanapeanago. Sasa mimi ndio nitapeana. Sasa mimi nitaunganisha maharusi za watu. Kenye ministry nafanyaga, pastor nafaa kufanya yote, sasa mimi naweza nikafanya. Angalia hivi, angalia. Mungu akaniambia, Simiyu, unajua ni kwa nini nimefanya hivi?
Na najaribu kukupea point. Samahani nimetoka kwa ujumbe wetu, lakini tunatafutilia kwa nini Esther alizubaazubaa. Mungu akaniambia, unajua Simiyu, kwa nini nimefanya upate certificate hizi mbili? Najua kwa nini nimefanya mpaka umepata license ya kushikanisha harusi? Akaniambia si kwa sababu yako. Akaniambia kuna wachungaji wengi sana wanaumia, wanatapeliwa, wanaitishwa pesa mingi sana ili mtu aweze kuwakava ama kuaffiliate na wao. Sasa Simiyu nimekupatia hii ili usimame na wachungaji wakuwe na uhuru wa kuhubiri injili bila kusumbuliwa. Hiyo ndio sababu nilipewa. Nikaambiwa tuko na makanisa yetu mengi sana ambao wachungaji hawana certificate za marriage, na kwenda kuipata kwa yale makanisa ya kule juu ni ngumu, haiwezekani, katiba zao ziruhusu. Simiyu wakikuja kwako kwenda unganisha, fanya deal na wao, unganisha. Oh, akajua okay, sawa sawa. Kufikia sasa mimi nimecover pastors wengi sana, si kwa sababu nilikuwa ninataka, hata mimi ningekuwa selfish nijichunge na kanisa yangu, lakini kwa nini Simiyu ulifanyiwa rahisi registration ikaenda through? Ni kwa sababu ya wengine wanaitishwa pesa mingi, wanasumbuliwa. Mimi ukija kwangu na kuambia sasa, enda ufanye injili na roho yote, and I give papers, naandikia mtu vitu za kuonyesha uko sawa, usisumbuliwe na mtu yoyote. Nimeunganisha harusi kwa makanisa za nje, si zangu peke yake, nyingi sana, more than 60 weddings. Na zingine napiga deal na pastor, mimi na sign, alafu namwambia si hata wewe ni mzuri uenjoy kitu, ndio washirika wako hata wajue hata ukombe. Na sign namaliza, alafu namwambia wewe endelesha. Pastor nasikia enyewe hata mimi. And that's why niko. That's why kumaliza Simiyu ni ngumu. Uongo huwezi maliza, kwa sababu ninaishi kuserve the purpose ya kuinuliwa kwangu. Aya. Sijui kama hiyo imeingia ndani yako. I don't know the kind of purpose are you serving. Taka kujua kwa nini Mungu amekufanyia hizo. Serve that purpose. Serve that purpose. Let me tell you, they will fight you, but hawatawahi kukuleta chini. Na naweza sema hizi ni sababu zingine za kusababisha bado mimi nasimama kuhubiri, na bado ninaendelea, na bado kanisa watu wanakuja, na bado natumanishiwa watu wengi sana wanakuja, ninaombea hapa watu. Tuesday stoki hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 10 ni mlolongo ya watu. Bado wanakuja tu. Kanisa bado linaendelea na haya mambo yote imepitia, because if you live to serve the purpose ya kuinuliwa kwako na Mungu, nakwambia hakuna mtu atakuondoa. Hakuna mtu atakuondoa. Kuna watu Mungu amekupatia biashara kwa sababu anataka kutuma watu wengi sana. Omba omba wanakujaga sana kwako. Omba omba wanakujaga sana kwako. Wewe ndio unaombagwa. Kazi yako ni kuuliza, kwani mnaniomba? Kwani mimi ni tajiri? Hapana. Elewa ni kwa nini Bwana. Juzi niliamua kuchange. Maana nimekuwa nikilalamikia pesa kiasi. But nimekuwa nikipatana kila mtu ananiomba pesa. Kila mtu, watu wanakuja kuja hapa pesa, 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 pesa. Hey, nikakuja siku moja, sijui kuna kakitu niliona. Kuna ka prank tu niliona. Ni prank tu lakini iliniokolea. Mtu alijifanya mwenda wazimu, alafu amebeba pesa mzuri 50,000. Ameweka kwa safuria alafu akafunga. Anaenda akiombaomba watu. Watu wakimwona wanamfukuza. Na sasa hiyo ndiye amebeba nini? Sasa hii 50,000 anatafuta mtu wa kupatia. Natangaza kuna kitu Mungu ameficha kwa watu fulani. Anakuletea. Sijui kama utajua ni huyo mtu ndiye ameibeba. Sijui kama utajua huyo mtu ndiye ameibeba. Huyo jamaa akajipaka, akajifanya mwenda wazimu. Akaenda mahali, toka hapa, toka hapa. Anafanya hivi, toka hapa. Akafika kwa dada mmoja anauza mikate. Akamwambia nipe yake. Yule dada akatoa pesa, akampea na akampea mkate. Ule jamaa akaenda akarudi. Na yeye akampatia ile safuria imefungwa. Akafungua, akapata imebeba pesa mingi. Akamwambia ni yako. Hey, alirukaruka, alipiga nduru. Simiyu akiwa hapo akasema I've learned something. I've learned something. Nikaanza kupeana peana pesa. Sasa sipeani kwa sababu niko nayo. Sipeani kwa sababu niko nayo. Nikipatana na chokora njiani, haya, nipe 10, namwambia twende kwa ile hoteli, patia huyu chakula. Kula, natoka naenda. Maana sijui ni mgani amebeba hiyo kitu yangu.
Maana sijui ni nani amebeba hiyo breakthrough yangu, sijui iko kwa nani, maana vile wanakuja ukiangalia hautajua ni wao wamebeba. Lakini unahitaji macho ya kuona ndani. Wacha kuangalia package ya nje, angalia ndani. Inaweza bebwa na mwenda wazimu, inaweza bebwa na nani. Najaribu kusisitiza na kusema kaa chini ujiulize mahali umefika ni kwa nini Mungu amekufikisha. Saa zingine Mungu anatufikisha huko kwa sababu ya watu wengine, hata si kwa sababu yetu. Hata si kwa sababu yetu, ni kwa sababu ya watu wengine. Mimi bila kukudanganya, Mungu ameniinua kwa sababu ya watu. That's why you don't need appointment to see me. Hakuna. But mimi natosha. Natosha. Na ofisi ya secretary, na ofisi ya nini, natosha hizo zote. Natosha. But you don't need, hauhitaji kuweka appointment ya kuniona, hauhitaji nini. Hata mtu anakuja kuniona, jua ukiendea mshirika muulize, unaweza aenda tu church utapata pastor tu wako. Sijaweka ugumu wa kunifikia kwa sababu Mungu hapa mahali umenifikisha ni kwa sababu yao. Alafu tena nirudi niwawekee ugumu? Hapana, nitaondolewa. That's why tuko na watu wengi waliwekwa na Mungu huko kwa sababu ya watu, wameweka vizuizi vingi, upako na neema imetoka, wamebaki peke yao. Nashukuru Mungu, this is my 16th year and some 4 months to come itakuwa my 17th year kuhubiri hapa. Na mimi sileti wahubiri wengi, ni mimi nahubiri. Na kila siku asubuhi unakuja kunisikiliza. Ni kwa nini unakuja kila siku? Sababu kila siku kuna kitu mpya huwa unapata. Hiyo ndio ninachunga. Hiyo test, unaona hiyo test ya message, hiyo ndio ninachunga. Na jinsi ya kuichunga ni ku understand Simiyu, umeinuliwa kwa sababu ya watu. Wacha kiburi, wacha kujifanya aje, wacha kujifanya huwezi enda nyumba za watu, wacha kujifanya sijui nini. Ni wewe ninaongelesha. Saa zingine vitu vingine Mungu anakufanyia si kwa sababu yako, kwa sababu ya watu wengine. Nimesema Mungu anaweza kukupanulia biashara. Biashara si kwa sababu yako, kwa sababu kuna familia 5 wametafuta kazi wamekosa, na Mungu amechukua kazi yao akaweka kwako. Unahitaji kuandika watu ngapi? 5, wasomeshe watoto, walishe familia zao. Ninakuombea ufunguliwe macho uelewe. Simama juu kwa miguu yako. Si vibaya kufunga na kuomba for understanding. Next week tutakuwa tukiongea kuhusu the Daniel fasting. Kama uko na uwezo enda tafuta Biblia. But next week tutakuwa nikiongea kuhusu the Daniel fasting. Sana sana fasting to seek wisdom, understanding. Fasting to know. Si vibaya hata wewe ukifunga na uombe na umwambie Bwana, nataka kujua ni kwa nini umenifikisha hapa. Na kuna wengine ukifunga na kuomba itabidi Mungu akuambie ulishuka kwa sababu nilikuinua kwa sababu ya, na vile haukufanya ikabidi niondoe. Wengine itabidi urudi. Fungua kinywa chako kulingana na vile umepokea ujumbe kwa dakika moja. Na Bwana, nataka kuelewa. Mwambie Bwana, nataka kuelewa. Shika pala sana. Meketelebezeri ya makusha na bazanda na bababori. Mordekai akimwambia Esta, kama utanyamaza ukombozi utatoka kwa mwingine. Kuna watu ambao Mungu ametuinua kwa ajili yao, lakini tumewanyamazia. Akatarababoshandarabaza. Nisaidie Bwana kuelewa ni kwa nini unanifanyia mambo haya. Nisaidie Bwana kuelewa ni kwa nini umenifikisha mahali nimefika. Nisaidie Bwana kuelewa kwa nini nimepitia mengi lakini bado umenisimamisha. Nisaidie kuelewa ni kwa nini. Kuna vitu Mungu amefanya kwa maisha yako si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya watu wengine. Mungu akusaidie uelewe. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, ubarikiwa sana. Naomba chukua muda wako wa kuelewa kwa nini vitu vingine na kutendekea. Tafuta tu malengo ni nini, sababu ni nini.
Then anza kuserve that purpose. Nakutanaga na wachungaji wengine, nasikia wanasema mimi siwezi ingia nyumba ya mshirika. Okay, hiyo ni lugha saa zingine unakuwaga nayo huko juu. Ambia mimi siwezi ingia nyumba ya mshirika, siwezi shuka niende kwa nyumba ya mshirika, watanizoea vibaya, watanichukulia aje, naenda huko pale. Ni kwa moyo wangu nasema huko ndio ninaendaga sana. Huko ndio ninaendaga sana kwa sababu kama anaweza toka Nyagachoa kuja kwa hii kanisa hapa, mbona mimi nisiende nifike kwake? Kuna watu nimewini kwa hii kanisa kwa kufika kwa manyumba zao. Maana niliingia kwake akasema mimi kwa hii nyumba yangu nimekaa kwa hiyo kanisa miaka 20, hajawahi kanyaga kwa nyumba, umeingia kwa hii nyumba, mimi nakuja kwa hiyo kanisa yako. Na ni kwa sababu pia ni tabia ya Yesu. Yesu pia alienda. Nataka uchukue kiwango cha kahaba kufikia Yesu inamaanisha nini? Yesu alishuka chini kiasi gani? Saa zingine utaishi kuserve the purpose, but marafiki zako watakuja wakuongelesha vibaya. Kwambia, mimi siwezi fanya hivi. Ikusaidia saidia watu, mimi siwezi fanya. Hii si wakati wa kusaidia watu. Na wajue wewe tu si kusaidia unasaidia. You are serving a purpose. Mimi sasa zile wanakaa hivyo nasema mimi siwezi ingia nyumba ya mtu, mimi siwezi fanya nini. Kuna areas even pastors cannot go. Maybe wanaweza tembea tu Midwest huko chini, lakini kuna ma areas hawezi kanyaga. Sasa nikae chini na hao. Wananiambia Simiyu huko, uache kwenda huko. Washirika watakuzoea. Ninge. Ni vizuri uelewe kwa nini unafanya vitu zingine. There is a purpose ambayo unaserve. Na sasa mwenye hayuko kwa hiyo usimruhusu akutoe. Bwana Yesu asifiwe. Usimruhusu afanye nini? Akutoe. Mimi natembeaga kwa plot, naingia hivi. Nasalimia mtu, naachia mshirika yangu jina mzuri. Wanasema lakini mbona pastor, yani bishop anakuja mpaka hapa. Huyu ni ule Simiyu tunasikia. Yani anakuja mpaka kwako. Wanaanza kutamani pastor yao. Wanaanza kutamani huyu pastor. Sasa siku nyingine ukasema mimi naenda hiyo kanisa yenye bishop anatembelea. Yaani bishop anaenda kwa nyumba ya mtu. Kanisa langu la Kisii nimelisimamisha na hiyo. Sisi tunaelewa makanisa ambayo iko Kisii, kina Catholic, kina SDA, Church of God. Sangapi bishop anakuja kutembea huko chini? Hakuna. Sasa mimi naendaga na nikienda sikae kwa hoteli, nakaa kwa pastor. Do you know vile imenipatia mapasta? Na mimi nataka huyu bishop mwenye anakujaga mpaka kwa nyumba ya pastor, anakaa huko. Yaani watu mapasta wanakuja wanaingia kwa nyumba wanaangalia, yani huyu bishop anakula kwa hii nyumba, anapigwa kwa hii nyumba. Huyu ndio bishop mimi nataka. Ndio unaona Kisii nafanya kazi kubwa sana. Pastor anawalika, anamwambia bishop yangu anakuja. Wanasema bishop yangu anakuja kwako. Haji. Tunaendaga door to door. Hii kutembea unaona natembea, tunatembea huko kwa manyumba. Wanashangaa, yani bishop anaingia. I'm serving a purpose. Sio kutembea tu natembea kwa manyumba za watu. Niliinuliwa kwa sababu ya hao watu. Lakini kuna pastor kwa yeye hayuko hiyo grace sana. Unanielewa? So elewa kuna vitu vingine vimewekwa kwako havijawekwa kwa mwingine. So usiruhusu mwenye hajawekewa akuje kukudiscourage uachane ukuwe kama yeye. Hello. Hello. Enda usome tena hiyo kitabu ya Esther chapter 3, is it chapter 3 verses 19? Enda uangalie. Ni kana kwamba Esther anasahau ni kwa nini Mungu alimpea nafasi ya kwenda huko juu. Na wewe usisahau kwa jina la Yesu. Usisahau kwa nini vitu zingine Mungu anafanya nini? Anakufanyia wewe. Usisahau. Na usije ukavitumia kufanya nini? Kupiga nazo watu wengine. Naonaga sometimes pastors wengine tulianza na wao, anakuja kuja kiasi kidogo tu, ana disappear kwa watu. Anaweka mavitu zingine, anafanya vitu zingine, unaangalia unaona wow, no. Ninakuomba usisahau kwa jina la Yesu. Sema sitasahau. Sema sitasahau. Na kama ulisahau na ukatoka ukawacha kufanya, enda urudi. Enda urudi uendelee kufanya kenye uliinuliwa kwa nini, enda urudi uendelee kufanya kwa jina la Yesu. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Tumeshukuru kuwa pamoja na wewe mpendwa. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Kesho tutakuwa tukimalizia hii Esther fasting, tutakuwa tukimalizia kesho tukiangalia kufunga kwao kwa siku 3 na pia tukiangalia jawabu, maana kila kifungo kinatupatia jawabu. Na hii Esther fasting ni kwamba iliwasaidia kushinda na zile positions ambazo adui alikuwa amekalia, wao ndio walizichukua. Hii Esther fasting itamtoa hapo, ikuweke hapo. Tukutane kesho Na wiki ijayo usitake kukosa, tutakuwa tukiongea kuhusu the Daniel fasting, tuelewe na yale fast kwa nini yake ilikuwa tofauti na Esther. Tutaangalia wengi na Mungu atakubariki. Share video hii ili ukaweze kukuwa baraka kwa wengine. Kutoka hapa kwetu tunasema umebarikiwa sana katika jina la Yesu, sema amen.